Hali ya usalama katika eneo la Kivu Kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeripotiwa kuwa mbaya, huku kukiwa na ripoti za ghasia, uporaji na unyanyasaji unaoenezwa na muungano wa jeshi la Kongo wakiwemo wanamgambo wa Zalendo. Taarifa za ndani zinaonyesha kuwa jeshi la Kongo FARDC, jeshi la Burundi FNB na wanamgambo wa Zalendo hivi karibuni wamejihusisha na vitendo vya uporaji na ghasia katika maeneo ya Bukavu, Kabare, Katana na Kavumba na kusababisha vifo vya raia wasiopungua 10, gazeti la Times of Rwanda limeripoti. Mamlaka ya Kongo imetangaza kuwa wanajeshi 84 wa FARDC wanashtakiwa kwa madai ya kuhusika na mauaji ya raia na uporaji huko Kavumba. Kwa mujibu wa duru, vikosi vya wanamgambo wa M23 sasa vimejipanga kilomita 8 tu kutoka uwanja wa ndege wa Kazimu, kitovu cha mikakati cha kijeshi na vifaa, baada ya vuguvugu hilo la waasi kutangaza mipango ya kusonga mbele hadi Kinshasa. Wakati waasi wa M23 wakishikilia kuwa hawakusudii kuukamata mji wa Bukavu, lakini wamesema kwamba watatetea haki ya kulinda watu waliopo ndani ya maeneo wanaoyadhibiti. Bukavu ni mji mkuu wa Kivu Kusini nchini Kongo. Miaka mitatu tu baada ya kuibuka tena kwa kundi la waasi la M23 mashariki mwa Kongo, vita vya kundi hilo la waasi na muungano wa serikali viliongezeka zaidi wiki mbili zilizopita, wakati waasi hao walipouteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na kudai udhibiti wake kutoka kwa vikosi vya serikali. Wakati hayo wakijiri, viongozi wa dini wamelaani unyanyasaji unaofanyika dhidi ya binadamu. Askofu mkuu wa Metropolitani Francis Marco Rusengo amekosoa vikali mienendo ya vikosi vya jeshi la Kongo, akikashifu jinsi wanavyowatendea raia wasiokuwa na hatia. Katika barua iliyotumwa kwa gavana wa jimbo la Kivu Kusini, Rusengo alisema ana wasiwasi na ripoti kwamba wanajeshi wa jeshi la Kongo FARDC wamekuwa wakitapanya silaha nzito nzito katika makazi ya raia. Baadhi ya ndugu zetu wanaorudi kutoka mbele wanaonekana kutofananishwa na maadui zao, wakitupora na kutuua bila sababu, askofu huyo aliandika katika barua yake na kuongeza, kuna taarifa za askari kujaribu kuelekeza silaha zao kwa raia kana kwamba kugeuza Bukavu kuwa uwanja wa vita, wanapaswa kufikiria upya juu ya hilo, barua hiyo ilisema. Inaaminika pia kuwa mamlaka imeweka amri ya kutotoka nje usiku katika mji wa Uvira, mji wa pili kwa ukubwa wa Kivu Kusini, kuanzia saa 9 jioni hadi saa 5 asubuhi kutokana na ukatili huo. Katika hali inayohusiana na hiyo, serikali ya Kongo imemteua William Amuri Yakutumba kuwa mratibu wa wanamgambo wa Wazalendo huko Kivu Kusini. Amuri, kiongozi wa wanamgambo wa Maimai Yakutumba, ameshutumiwa kulenga jamii ya Banyamulenge na bado amewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Katika hatua nyingine, ripoti zinaonyesha kuwa Rais Felix Tshisekedi amewasiliana na Rais wa Chadi Mahamat Idriss Deby kuomba msaada wa kijeshi. Rais Idriss Deby amenukuliwa kwenye vyombo vya habari akieleza kumuunga mkono mwenzake wa DRC Congo baada ya jeshi la Congo FARDC pamoja na jeshi la Burundi, wanamgambo wa Wazalendo kuzidiwa nguvu na waasi wa M23 huko Goma hivi karibuni. Wakati huo huo, mkuu wa mpango wa kupokonya silaha, uondoaji, ufufuzi wa jamii na uimarishaji katika eneo la Beni, Kivu Kaskazini, ameonya juu ya kuenea kwa makundi mapya ya wanamgambo wenye silaha katika eneo hilo. Tangu mwaka 2022, zaidi ya vikundi 20 vyenye silaha vimeundwa katika eneo la Beni na kuongezeka kwa zaidi ya vikundi 250 vyenye silaha vilivyokuwepo mashariki mwa DRC kabla mwaka 2022. Mengi ya makundi hayo yameungana na serikali chini ya mwamvuli wa Wazalendo kupigana na kundi la waasi la M23. Utawala mjini Kinshasa umeanzisha mpango wa pamoja kama sehemu ya mkakati wake mpana wa kupambana na waasi hao. Hivi majuzi tu, wakati wa kikao cha maombi ya hadhara kilichohudhuriwa na waziri wa sheria, mchungaji mkuu Mukuna alitoa wito kwa Mungu kuiadhibu Rwanda. Waziri wa mawasiliano wa Kongo Patrick Muyaya alitetea hoja hiyo akisema kuwa juhudi za kiroho zitakamilisha mikakati ya kijeshi, kidiplomasia, vyombo vya habari na kisheria vya nchi hiyo. Tishio la vita kamili vya mjini huko Bukavu linaonekana kuwa kubwa, wakati waingiliaji wa mzozo wa Kongo wakiendelea kujificha nyuma pazia la kulinda amani, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti za ndani. Na tukitoka huko Kongo sasa tuelekee nchini Rwanda, ambapo mkutano wa baraza la mawaziri Ulioongozwa na Rais Paul Kagame mnamo Jumatatu ya Februari 10 uliamua kuongeza ushuru kwenye bia na tumbaku. Baraza la mawaziri lilijadili maendeleo ya uchumi wa kitaifa na ufadhili wa mkakati wa pili wa kitaifa wa mabadiliko. Naye waziri wa fedha na mipango ya uchumi Yusufu Murangwa alibainisha kuwa serikali imeamua kuongeza ushuru wa vinywaji vyenye vileo na sigara kwa sababu mbalimbali. Tumeongeza ushuru wa tumbaku na pombe. Utekelezaji wa mkakati wa pili wa kitaifa wa mabadiliko unahitaji rasilimali ili nchi iendelee zaidi, inahitaji kodi, alisema. Alibainisha kuwa ongezeko la kodi litatekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kila mwaka ushuru huu utaongezeka hatua kwa hatua, tutaelezea zaidi, alisema. Ongezeko la ushuru wa tumbaku na pombe linaenda sambamba na wito wa wanaharakati wa kutaka kuongeza ushuru kwa bidhaa hizo, kwani zinachangia kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza. Mitindo bunifu ya ufadhili ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na ushuru wa juu katika bidhaa hizo za pombe na tumbaku. Kuna aina tatu za ushuru kwa tumbaku nchini Rwanda: ushuru wa asilimia 36 kwa bei ya rejareja ya pakiti ya sigara 20 pamoja na randi 130 kwa pakiti. Kulingana na takwimu kutoka mamlaka mapato ya Rwanda, serikali pia imeongeza ushuru wa bidhaa za sigara, kodi inayotozwa kwa sigara zinazotengenezwa au kutoka nje kutoka asilimia 60 mwaka 2001 hadi asilimia 120 mwaka 2007 na asilimia 150 mwaka 2009. Kufikia mwaka 2023, takwimu kutoka mamlaka ya mapato nchini Rwanda zilionyesha kuwa ikilinganishwa na kanda, Rwanda ilikuwa na ushuru wa juu zaidi katika sigara, ikiwa ni pamoja na asilimia 50 ya bei ya jumla pakiti, ikifuatiwa na Burundi yenye asilimia 39, Kenya yenye asilimia 35, Uganda yenye asilimia 25 na Tanzania yenye asilimia 11. Tukiendelea kusalia huko Rwanda, ni kuwa serikali imeanzisha ushuru mpya kwa huduma za kidigitali za kigeni kama vile Netflix na Amazon miongoni mwa huduma nyingine. Hatua hiyo imetangazwa siku ya Jumatatu na waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi Yusuf Murangwa wakati wa mahojiano na shirika la utangazaji la Rwanda. Wanyarwanda wengi wanatumia huduma za kiteknolojia kutoka nje ya nchi, kwa mfano Netflix, Amazon na nyinginezo. Kwenye huduma hizo tumekubali kutoza ushuru, alisema waziri huyo. Gazeti la Times of Rwanda limeeleza kuwa kabla kuanza kwa ushuru huo, nchi hiyo ilifanya utafiti wa kina ili kuelewa mienendo ya kiuchumi ya kidigiti na jinsi inavyoweza kuwa na jukumu katika maendeleo ya kiuchumi. Utafiti huo ulihusisha ukusanyaji wa data za msingi kutoka kwa taasisi kama vile Benki ya Taifa ya Rwanda na Mamlaka ya Udhibiti ya Huduma ya Rwanda. Pia iligundua idadi ya maeneo ya kijivu ambayo yanahitaji kueleweka kuhusu uchumi wa kidigiti wa eneo husika ili watunga sera waweze kuchukua maamuzi yanayofaa. Kujua ni huduma zipi za kidigitali zinazotumiwa ndani ya Rwanda, wasambazaji na watumiaji wao, miongoni mwa mambo mengine, pia ilikuwa lengo kuu la utafiti huo. Kwa habari hizo na nyinginezo, watafiti walitayarishwa kufanya uchambuzi kama sehemu ya mipango wa kukuza uchumi wa kidigitali nchini Rwanda. Gazeti la Times of Rwanda linaeleza kuwa makampuni ya kigeni ya kidigiti ambayo yanatoa huduma katika nchi za Kiafrika kama vile Rwanda yamekuwa yakilipa vati katika nchi zao wenyewe. Hapo awali, Angel Musinguzi, meneja mwandamizi wa ushuru wa shirika la uhasibu la KPMG Afrika Mashariki, aliliambia gazeti hilo kwamba hatua ya kutoza ushuru kwenye huduma za kidigiti itaongeza ukusanyaji wa kodi nchini humo, lakini akabainisha kuwa kuna haja ya zana za kuitekeleza vyema. Huduma za kidigiti za kigeni zinafurahia wateja wengi katika sehemu mbalimbali za dunia na zinazalisha mabilioni ya dola kwa njia hiyo. Kwa mfano, kufikia Februari mwaka 2025, Netflix ilikuwa na zaidi ya watumiaji milioni 300 wanaolipwa kote duniani, idadi hiyo ikijumuisha waliosajiliwa katika zaidi ya nchi 190.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.